Liana, ina maana wewe sasa hivi umeanza kuwa malaya, si ndio? Yaani wewe ni wa kukaa na wanaume vichochoroni. Mjomba kweli?
Tena sio wanaume tu, wanaume wasiojitambua, wanaume wavuta bangi, anakaa nao kwa vichochoroni. Si aibu hiyo mao?
Hapana mjomba, yule alikuwa ni kaka yake Pipi na alikuwa ananisaidia hela ya chakula baada ya kukosa chakula hapa nyumbani.
Una maana gani kusema umekosa chakula hapa ndani wakati chakula kipo cha kutosha?
Mchana nilienda kuchukua daftari kwa Pipi ili niandike walichokisoma leo, na nilivyorudi nyumbani sikukuta chakula.
Mke wangu, anachosema Liana ni kweli?
Mume wangu, Liana sasa hivi amekuwa mzururaji kabisa, alafu hata hagi. Binafsi nilishindwa kumwagia chakula, yaani mimi nipike, halafu wakati wa kula bado mimi nimtafute. Kweli hiyo mume wangu? Siwezi kabisa.
Kuwa makini. Mimi ninavyokujua wewe ni mtoto wa nidhamu sana na hujawahi kufanya jambo lolote baya. Chukua tahadhari na sitarajii kusikia tena ukizula hovyo huko mtaani.
Endless love, endless love, endless love, nitakupenda leo.
Gold, kwa nini hujazifanyia kazi kama jinsi nilivyokuagiza?
Nadhani nilikosa muda mzuri zaidi, ndio maana unaona mpaka sasa sijazifuatilia.
Ni muda gani ambao unahitaji uweze kukamilisha hii kazi wakati hauna jambo lolote la msingi ambalo linakufanya uweze kuwa busy? God, kumbuka hii ni kampuni inahitaji usimamizi mkubwa sana. Hivi ni kwa nini hauna uchungu na mali ya familia yako? Kwa wanavyofikiria sasa, hizi mali zote zikiweza kupotea, utavimba huko mtaani?
Anyway, I'm sorry. Basi leo nitazikamilisha then nitakuletea uzipitie.
Mimi nadhani nikukumbushe jambo la msingi sana. Ahadi yako kwa mama yako ulimwahidi kwamba pale atakaporudi ataikuta kampuni iko tofauti na jinsi alivyokuwa ameiacha. Sasa ukiendelea na mwenendo huu utakuwa umemwangusha sana mama yako. Wake up, Gold. Kwa nini unakuwa hivyo? Upuzi.
I'm live my life, sipendi kufuatiliwa nacho.
Hivi ananichukuliaje huyu? Na wakati mali hata hazimuhusu, lakini ndio kwanza anashubu nazo, anajikuta na uchungu nazo sana. By the way, mimi sioni haja ya kuendelea kuipambania kampuni ili ikue, na wakati hapa bado naendelea kuridhika tu na nilicho nacho.
Sijui leo ametokea shule, maana hata hajatupitie. Lakini leo tumechelewa, sijui hata itakuwaje tukifika huko shule.
Yaani mwenyewe kwanza hapa nilipo nimechoka kabisa.
Umechoka? Kwani jana umesoma hadi saa ngapi usiku?
Na hii mitihani unadhani nakuwa mtaka.
Liana, samahani sana kwa kilichotokea jana kipenzi.
La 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 la.
Najua mimi ndo chanzo cha jambo lolote ambalo limetokea nyumbani kwenu. Baada ya shangazi yako kukuona ukiwa na mimi ile jana, natamani hata ningekuwa kwenu, labda ningekusaidia kupunguza maumivu ambayo uliyapitia jana usiku. I'm sorry.
Usijali kipenzi changu. Waligoma kuhusu swala la kuzurura tu, lakini hawakunipa adhabu yoyote. Kwa hiyo hakuna jambo zito lolote lililotokea. Kuwa na amani, furaha yangu.
Asante sana kwa kweli. Huwezi amini, usiku wote sikupata usingizi kabisa. Nilikuwa nafikiria malkia wangu anapitia nini huko aliko, maana shangazi yako namjua vizuri sana na roho yake ngumu. Kwa hiyo nikaishia kukuombea dua tu.
Dua zako zilijibiwa. By the way, nimechelewa kidogo. Wacha nielekee shule, baadaye nikirudi tutakuja kuonana.
Sawa, haina shida, lakini
Usijali, pesa ya matumizi ninayo. Kwa heri, nakupenda sana Remi wangu.
nakupenda zaidi tulizo la moyo wangu, na pia nikutakie masomo mema.
Liana, tuwai, tunachelewa.
Bye.
Bye.
Penzi ni watu wawili, watatu ni shubiri, wala usikubali watatu watie doa. Rafiki yako ndio adui yako.
Naona dalili zote za jambo langu kwenda kufeli anti.
Hapana baba, kwa nini unasema hivyo?
Tulikubaliana ili swala unaenda kulimaliza mapema sana, lakini mpaka sasa siku zinaenda and you don't have any response. Unadhani nitakufikiriaje anti?
Baba, ni kweli unachokizungumza, lakini wahenga wanasema kuwa ukiona ngoma inalia sana, basi ipo karibu kupasuka. Tafsiri yake ni kwamba mambo mazuri yako njiani. Mimi Bimbinda sijawahi kufeli hata siku moja kwenye jambo langu.
Ina maana kuna matumaini yoyote katika hili? Seriously?
Baba, ingawaje mimi sijasoma, lakini wazungu wanasema matumaini ni 100%. Na nikuhakikishie baba, hii leo jambo lako linakwenda kukamilika. Siwezi kukuangusha bosi wangu, baba mkwe wangu, tena mwenye mali zake mjini. Siwezi kabisa.
Basi sawa, tunaweza tukaagiza kinywaji.
Sawa, haina shida.
Moyo kichaka hubeba mengi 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 mengi.
Asante.
Naila, uko wapi? Uliniambia umeshafika. Fanya haraka niletee huo mzigo basi.
Asante sana kakangu,
Wala usio na shaka.
Lakini samahani, nilikuwa na kiasi kidogo hiki cha pesa. Naomba uchukue hiki kiasi, ingawaje ni kidogo.
Hapana, wala haina haja. Sisi ni binadamu na kwa kusaidia haimaanishi kwamba ulipie, maana siku zote changamoto haziishi.
Hapana, simaanishi kama nakulipa, ila nimekupa tu kama kipooza koo. Tafadhali naomba pokea.
Ah, usijali dada yangu.
Vipi mwanangu? Kwa hiyo umezunguka hadi kule kwa Mashuhuri umekosa?
Ah, mwanangu wewe acha tu changamoto.
Changamoto kivipi kaka? Funguka basi nikuelewe.
Miogo nilifanikiwa kununua mwanangu, lakini wakati narudi njiani kuna kibaka alikuwa anamuibia simu dada mmoja hivi. Sasa wakati anakimbia alikuwa anakuja upande wangu, mimi nikamzuia yule kibaka ili sasa nichukue ile simu, nikajikuta nimeangusha ile miogo chini. Kwa hiyo kila kitu kikaishia pale pale mwanangu, huwezi amini.
Sawa, miogo ilidondoka. Kwa hiyo iko wapi sasa?
Nishakwambia ilianguka kaka. Sasa ningewezaje kuiokota mbele ya mtoto mkali pale?
Unajua unazingua sana Remi mwanangu. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa mtoto mzuri ndio kashindwa kuokota miogo mwanangu eh?
Haikuwa rahisi kaka, mara moja moja sio mbaya kulinda brandi.
Mwanangu unazingua sana ise. Hivi unafikiria hii kazi bila kula, unadhani tutatoboa kweli? Eh? Kwa hiyo tunakula nini sasa?
Usijali, wacha mimi nikakope, alafu baadaye nitailipa mimi hiyo pesa.
Ukakope?
Eh.
Ah, mwanangu unazingua sana.
Leo umependeza sana binti yangu. Hakika wewe ni mrembo sana.
Asante shangazi.
Sawa, naomba uifikishe kama nilivyokuagiza binti yangu.
Lakini shangazi, nitaifikisha vipi ikiwa huyo mtu simfahamu?
Usijali shangazi yangu, yaani yeye anakufahamu vizuri sana. Ukifika tu pale yeye atakuona. Tena kwa hivyo ulivyopendeza, atazidi kuvutiwa na wewe.
Mbona unanichanganya shangazi? Kwani ni mtu gani huyo?
Usijali bwana, una wasiwasi wa nini? Unaweza ukaenda, ila kuwa makini sana huko mtaani. Mzigo huu umfikie mlengwa. Sawa binti yangu?
Sawa shangazi.
Aya.
Karibu sana anti.
Nani anti yako? Kwa unavyoniona mimi naweza nikachangia damu na wewe? Nisikilize we kijana, Nimekuja hapa kukuonya tena nikiwa na akili timamu. Endapo usipofuata hili onyo, basi wakati mwingine nitakapokuja hapa akili zangu nitakuwa nimeziacha nyumbani. Naomba uachane na Liana. Nikikuona tena huko karibu naye, hata kwa salamu tu, utajua kwa nini wananiita Bimbinda.
Lakini shangazi,
Sitaki ujieleze. Nimalizie hivi, siku zote watu wabaya walianza kuwa wema, lakini wakakosewa. Naomba usijaribu kunikosea. Uwe na jioni njema, kijana mchapakazi.
Pole kwa changamoto na matatizo, yatapita tu na haya.
Mwanangu, unamwachaje akuvimbia kiasi kile afu unamtizama tu? Mabii kama hao wengine ni kuwawasha makofi tu. Muangalie pale. Kama mwanga, kama ungekuwa mwema kwa Riana, ndio ungemzuia asisome. Kitaumana tu. Acha naye tu. Jambo ndogo sana lile. Kama vita, hata sisi tunaiweza. Hatuwezi kuwa kinyonge kiasi hiki.
Princess Riana. Wow, nice to meet you beautiful. Binti ambayo unazunguka kwenye akili yangu kila wakati. Binti ambayo unanifanya nakosa usingizi kabisa. Hakika umependeza sana. Najua unajiuliza maswali mengi sana ambayo pengine mpaka sasa hujapata majibu. Mimi naitwa Gold. Ni kijana wa kitajiri ambaye natarajia kukuoa hivi karibuni. Kiukweli, katika wanawake wengi ambao nimeshakutana nao, wewe ni mwanamke namba moja ambaye umetokea kuushika moyo wangu na kuuendesha uwezavyo. Nakupenda Riana.
Moyo kichaka hubeba mengi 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 mengi, nafata na kuishi kama nayotaka.
Hisia la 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 la. Kwa nini mimi nakosa gani? Mbona changamoto zimenielemea? Moyo unasononeka, maumivu makali, nafsi yalalamika, usiku silali. Kwa nini? Nakosa gani? Au sina haki ya kusoma kama wengine? Moyo wangu umevunjika vipande, nafsi imepasuka vipande. Endless love, love, love. Endless love, love, love.